Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya kwanza, tafuta kichwa cha kazi. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata eneo safi na zuri la kufanya kazi. Panda Lenovo ThinkPad T1 yako kwenye meza. Ni muhimu kufanya kazi katika mazingira yasiyo na vumbi ili kuepuka matatizo mengine. Hatua ya pili, fanya uchunguzi wa awali. Kabla ya kubadilisha betri, ni vyema kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha kuwa betri yako inahitaji kubadilishwa kwa kuangalia kama kompyuta inatoa ishara za betri duni. Unaweza kuangalia kiwango cha betri kwenye menyu ya mfumo. Ikiwa kiwango kimekuwa chini sana na hali ya betri ni mbaya, ni wakati wa kubadili. Hatua ya tatu, pata betri mbadala. Unahitaji kutafuta betri mbadala ya Lenovo ThinkPad T1. Unaweza kuagiza betri kutoka kwa wauzaji wa mtandaoni au kutembelea maduka ya vifaa vya elektroniki. Kumbuka kuangalia bei na kuhakikisha unapata betri sahihi kwa mfano wako. Hatua ya nne, zima kompyuta. Ni muhimu kuzima kompyuta yako kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri. Hakikisha umeondoa vifaa vyote vya ziada kama vile panya na kibodi. Hatua ya tano, ondoa kifuniko cha chini. Tumia screwdriver sahihi kuondoa screws za kifuniko cha chini cha Lenovo ThinkPad T1. Kisha, kwa uangalifu, ondoa kifuniko hicho. Hakikisha unakumbuka wapi kila screw inapaswa kurudi. Hatua ya sita, ondoa betri ya zamani. Sasa utahitaji kutafuta betri ya zamani. Kwa kawaida, betri itakuwa na vifungo vya kuizuia. Bonyeza vifungo hivi ili kuondoa betri kwa urahisi. Kumbuka kuwa na uangalifu usiharibu sehemu nyingine za ndani za kompyuta. Hatua ya saba, weka betri mpya. Chukua betri yako mpya na uweke kwenye nafasi ya betri. Hakikisha inakalia vizuri na vifungo vya kuzuia vimefungwa. Hatua ya nane, rudisha kifuniko cha chini. Baada ya kuweka betri mpya, sasa ni wakati wa kurudisha kifuniko cha chini. Hakikisha unatumia screws ulizoziondoa awali ili kuwa na usalama na uthabiti wa kifaa. Hatua ya tisa, washa kompyuta. Washa Lenovo ThinkPad T1 yako na angalia kama kila kitu kinafanya kazi vizuri. Angalia kiwango cha betri na hakikisha kinakuwa kama inavyopaswa. Hatua ya 10, huduma ya kichukuzi nyumbani. Ikiwa hupendi kufanya kazi hii mwenyewe, kuna huduma za kuchukua nyumbani zinazotolewa na maduka mengi. Unapata huduma hii kwa urahisi mtandaoni na bei zinaweza kutofautiana. Ni vyema kulinganisha bei na huduma kabla ya kuamua. Hatua ya mwisho, ushauri wa kifaa. Ni vyema kupiga simu kwa wataalamu ikiwa hujisikii salama kufanya mchakato huu. Kukarabati vifaa vya elektroniki kunaweza kuwa gumu na ni muhimu kuwa na maarifa sahihi ili kuepuka uharibifu zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.